Jumatano ya wiki hii, Machi 27, benki yako ya CRDB na mtandao wa Vodacom wameungana kwa lengo kubwa la kuongeza upatikanaji na matumizi ya simu janja ili kuziba pengo la kidigitali nchini. Makampuni ya Vodacom Tanzania PLC na benki ya CRDB wamezindua mpango wa kuwezesha wateja wao kumiliki simu janja zenye ubora kwa gharama nafuu. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Senkela amesema haya.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi niwashukuru sana Vodacom. Na nimefarijika sana kwa speech ambayo ameongea mkurugenzi mtendaji. Akaelezea kwa jinsi tulivyokutana kipindi cha nyuma kujadiliana jinsi gani ya kushirikiana kuleta mabadiliko nchini ya kiteknohama, lakini kutoa huduma iliyo sahihi kwa walengwa. Na orodha ni ndefu, lakini leo umeanza kutaja machache. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema asante kwa kuwa swahiba mzuri. Ni furaha kubwa kwetu kama CRDB kuungana na wenzetu wa Vodacom katika kushirikiana huu ambao tunauanzisha siku ya leo, ambao utaleta mabadiliko makubwa sana kama alivyofafanua mkurugenzi mtendaji wa Vodacom. Kipekee hii furaha inakuja kwetu kama CRDB kwa sababu tunaungana na mdau mkubwa sana katika teknolojia, na sisi moja ya ajenda ambayo tunayo ni kuhakikisha huduma zetu zinawafikia Watanzania kirahisi. Sasa kuungana kwetu kwa kuanzisha huduma hii ya mikopo nafuu ya kupata simu janja ni hatua ambayo tulisubiri kwa muda mrefu sana. Nakushukuru sana. Rafiki yangu Philip amezungumzia kwa kina kuhusu Vodacom iliyofanikiwa kuunganisha wateja Tanzania wengi. Nadhani unaongoza kwa kuwa na wateja wengi, more than 20 million. Sasa kupitia huduma zake mbalimbali, na wote tunafarijika. Na mimi ni mtumiaji mkubwa sana wa Vodacom. That's namba yangu ya Vodacom niliipata mwaka 1998 na sijawahi kubadilisha namba hiyo. Kwa hiyo ninayo kwa muda mrefu sana. Hakika haya ni mafanikio makubwa, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana Vodacom kwa kazi nzuri. Ushirikiano ambao tunakwenda kuanzisha leo hii ni kutambua kuwa pamoja na kazi kubwa ambayo wenzetu wa Vodacom wameifanya pamoja na mitandao mbalimbali, lakini bado matumizi ya simu janja yanawezesha upatikanaji wa huduma nyingi za kidijitali ambazo bado watu wengi wanataka kuzipata lakini hawazipati. Ameeleza vizuri sana, matumizi ya simu janja hapa Tanzania ni 32% tu, na Watanzania tuko zaidi ya milioni 60 na ngapi? 61, tunakwenda kuwa 62, lakini 2050 tumeshaambiwa tutakuwa ngapi? Hii mahusiano haya yanaleta nini katika mabadiliko ya utumiaji wa huduma za kidijitali, lakini vile vile ya kumfanya mtu apate huduma kirahisi pale alipo. Manake wengi wanataka kuwa na simu lakini hawawezi kuwa na simu kutokana na changamoto za kipato au njia mbalimbali. Sasa kuwa na sisi na Vodacom, na maana yake tunakwenda kuondoa tatizo hilo kwa wateja wetu. Kwa kutambua kuwa kuongezeka kwa matumizi ya simu janja sio tu faida kwa Vodacom na washirika wake, bali ni faida kwa nchi yetu na uchumi wetu. Benki yetu ya CRDB iliona ni vyema kuweza kuingia mashirikiano na Vodacom Tanzania ili kuboresha maisha ya Tanzania kama ambavyo imekuwa kawaida kwa CRDB. CRDB anasema ni benki inayomsikiza mteja, the bank that listens. Lakini kusikiliza ni moja na kutenda ni jambo lingine. Tumekuwa tukitenda, lakini jambo lingine ni kuwa na wadau rafiki wa kweli ambao siku hizi tunaita maswaiba. Sasa Vodacom sasa leo, siku zote amekuwa swaiba mzuri, ameshafanya mengi, lakini sasa anakuja kufanya mengi zaidi. Na afisa biashara mkuu ameongea Vodacom kwamba huu ni mwanzo, ni mwanzo wa ushirikiano. Malengo yetu sio kuishia hapa, tunataka tufanye makubwa zaidi, tunafikiria kufanya makubwa zaidi. Lakini wote tunafahamu ripoti ya Finscope ambayo ilitoka hivi karibuni ilielezea kuhusu level of financial inclusion Tanzania. Ukichanganya mitandao ya simu yote, wamefanya kazi nzuri sana. Vodacom akiwa anaongoza, ni maarufu ya Vodacom.
Upige nyota tena, alafu uandike 44, uandike alama ya reli. Baada hapo unatiririka kwa maelezo sahihi ya wapi unakwenda kupata mkopo huo. Ni rahisi sana. Kwa na imani wadau watapata faida.
Kwamba on one side you have Vodacom, the giant in telecommunication industry in Tanzania. Pigeni makofi kwa Vodacom tafadhali. Which says together we can. We have a lot of ambitions. Moja ya ambitions zetu kubwa kama Vodacom is to connect people and to create a digital society. We cannot do it all by ourselves. That's why today we live our slogan, kwamba together we can. We need partners. Dunia sasa hivi is all about partnerships and collaborations. So we spoke to CRDB and it's the bank that listens. Kwa CRDB. Wakasikiliza. That's why we are here today. So without further ado and without saying a lot, napenda ni wakaribishe the entire hapa leo na management ya Vodacom ambao tuko pamoja.